Kule yule mama akahamaki kama mtoto, shekhe, nimekuletea mtoto mlee. Unaona akhlaq toka zamani, toka zamani watu, na ndio maana uchamungu ulipatikana zamani kwa watu wengi, na vijana wanaosoma walikuwa wachamungu. Sawa. Leo vijana mnaosoma uchamungu mnakukosa kwa sababu hamfundishwi adabu kabla ya elimu. Adabu ndio jambo la mwanzo unatakiwa kufundisha adabu, naitwa akhlaq. Ndio maana ikaitwa ilmu tasawufi. Unafundishwa ile tasawufi, usufi wenyewe kabisa. Siku hizi hivi vitu vijana wamekosa, ndio maana hakuna adabu wala nini. Hakuna mtu anasoma haelewi, anasoma bado yule yule tu. Mmekoseshwa adabu kwenye madrasa. Sasa hivi ndio kidogo peleka madrasa fulani bwana, kidogo pana adabu wanafunzi wake. Shekhe, madrasa zingine hazifundishi hivi vitu vinavyoitwa adabu. Wao ndio kufika pale, hii bid'a, hii ni shirk, hii ni bid'a, hii ni shirk, ndio hayo unayofundishwa. Lakini ukija huku mjomba, utapiga somo, utapiga adhkari, utaambiwa hichi adabu ndio kila kitu. Fal adabu ndio asasu kula shay'in. Au ukikosa adabu, shekhe, hapa unachofaidika nacho sasa, kwa sababu alilmu bila adabi, elimu kama haina adabu inakusaidia nini ndugu yangu? Sababu ukisoma hapa ni utakaba, kila mtu unayemwona anafai, bali wewe adabu imekosekana. Nini kilitokea? Yule mama anamwambia